Gilly Bonny Online TV.
Kinachofuata ni mswada wa sheria ya fedha, ili sasa yale mapendekezo, yale maoteo yaweze kuingizwa kwenye sheria, sheria mbalimbali zirekebishwe kuweza kubeba sasa lile kusudio la serikali la kutoza kodi katika maeneo mbalimbali, Finance Bill. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa waziri wa fedha, na ndugu zangu wanahabari, hili alizungumzwi sana. Baada ya waziri kuzungumza, watu walichukua baadhi ya kauli za waziri wakakimbia nazo, lakini wakaliacha hili. Sasa sisi NCCR hapa tunataka tusimame hapa. Waziri alisema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameielekeza Wizara ya Fedha kupitia upya tozo hizi kwa kuzingatia kilio cha wananchi. Ngoja nirudie, maana hili halisikiki sana, halisikiki sana. Jana niliona taasisi fulani ya kijamii ilikwenda mahakamani dhidi ya serikali kuhusu hizi tozo. Alafu nilisoma kwenye mtandao baadhi ya watu wanasema rais hiki kilio ni kana kwamba hakijamfikia. Lakini tarehe 1 siku ya Alhamisi nilimsikia mimi waziri akisema, na nyinyi waandishi wa habari bila shaka mlikuwepo mnafahamu, kwamba rais ameagiza Wizara ya Fedha kupitia upya tozo hizi kwa kuzingatia kilio cha wananchi. Hiyo ina maana kwamba rais amesikia na amechukua hatua. Sasa kutokana na hayo, sisi NCCR Mageuzi tunampongeza rais kwa kusikia kilio cha wananchi, na ni jambo la muhimu la muhimu sana katika uongozi kwamba lazima kusikiliza wale unaowaongoza. Sasa waziri wa fedha ametuambia rais ametoa maagizo kupitia upya jambo hili. Yaani wale wanaotegemea kwamba rais atatoa kauli tu kwamba ondoeni tozo, ni jambo lisilowezekana, kwa sababu zipo kwa mujibu wa sheria ya bunge. Kwa lazima rais afuate ule utaratibu unaotakiwa wa kuondosha sheria. Sasa rais anaposema wizara iangalie na ipitie upya, ni sawa sana kusema kwamba waziri sasa aanzishe mchakato wa hiyo sheria ambayo ilileta hizi tozo, ili kuangalia namna bora ya kuweza kuzishughulikia. Sasa sisi NCCR Mageuzi tunasema rais amefanya jambo lililo sawasawa, jambo alilotakiwa kufanya kama kiongozi, kama mkuu wa nchi. Jambo hili ni jambo zuri na tunalipongeza. Sasa kutokana na hayo tunaiangalia sasa Wizara ya Fedha na tunaiomba Wizara ya Fedha, maana sisi hatuwezi kuiagiza, hatuna mamlaka hiyo. Tunaiomba Wizara ya Fedha katika vikao hivi vinavyoendelea vya bunge, manake bunge sasa tayari vikao vimeshaanza kwa kamati mbalimbali za bunge kuanza kujadili mambo mbalimbali. Sasa sisi tunaiomba Wizara ya Fedha, agizo la rais ihakikishe limetekelezwa ili kuondoa hiki kilio katika jamii, na uwezekano upo pale bungeni. Mimi nimekaa, kuna kamati ya bajeti ya bunge, na nina bahati ile kamati Ilipoanzishwa na mzee Chenge, mimi ni katika wajumbe wa mwanzo kabisa ambao tulikuwa tunaratibu uanzishwaji wa ile kamati. Sasa kamati ya bajeti, ili mradi wameshamsikia rais akiagiza kwamba hili jambo litizamwe, kamati ya bajeti ya bunge ikishirikiana na Wizara ya Fedha wahakikishe wametekeleza hili agizo la rais, ili kuondoa lawama ambazo rais anaweza akawa anatupiwa katika jambo ambalo tayari ameshachukua hatua. Manake tukiendelea kujadili tu hivi, yani ni kama tunayumbisha mjadala, tunabadilisha goli. Agizo limeshatolewa. Kwa hiyo waziri wa fedha ndugu yetu Mwigulu katika bunge hili, kwa sababu jambo hili sio jambo la kusubiri tena, linaumiza watu. Kwa hiyo katika bunge hili linaloendelea, ahakikishe kwa kushirikiana na kamati ya bajeti basi wametekeleza jambo hili. Na namna ya kutekeleza, tumeshuhudia bungeni pale mara nyingi sheria zikipelekwa kwa utaratibu wa hati ya dharura. Basi katika jambo hili vile vile hati ya dharura ipelekwe bungeni ili hii sheria irekebishwe. Na ni utaratibu wa bunge kuwa na mini budget. Yani budget ile inaposomwa, inapopitishwa ni kwa ajili ya mwaka mzima wa fedha. Lakini bajeti inaweza ikajadiliwa katika vipindi vinne vya mwaka, quarterly. Baada ya miezi mitatu bunge linaweza likapitia upya bajeti yake, likaangalia matumizi ya ile miezi mitatu na kufanya marekebisho. Sasa sisi NCCR Mageuzi tunaiomba Wizara ya Fedha ipeleke mini budget bungeni, na inawezekana katika bunge hili, ili finance bill irekebishwe. Swala hili la tozo ambazo zinawatesa wananchi, wafanyakazi, wakulima na kadhalika, lifanyiwe kazi ili ahueni iweze kuondoka. Na vile vile wakipeleka mini budget, manake watapeleka na mapendekezo ya kuziba lile ombwe ambalo litakuwa limetokea kutokana na nakisi ambayo itakuwa imezalishwa na hizi tozo au itakayozalishwa na baada ya tozo kuondolewa. Kwa hiyo kamati ya bunge, wizara na kadhalika wakifanya hivyo ni kwamba tutaisaidia nchi. Bajeti haitayumba kwa sababu mini bajeti itaileta tena kwa namna ambavyo itatekelezwa kwa mwaka mzima wa fedha. Na katika kipindi hicho basi watu wote ambao wana maoni na mapendekezo, manake kitu kinachotusumbua sisi katika nchi yetu ni kukosa vile vyanzo imara, vyanzo vya kutusaidia. Na ndio maana sisi pia NCCR tunapendekeza kwamba bajeti, kwa kuwa bajeti ya 23/24 imeshaanza kuandaliwa, ndio utaratibu. Yaani sasa hivi maandalizi ya bajeti ijayo yameshaanza. Sasa Wizara ya Fedha iondoe ule uhafidhina wa kufikiria kwamba wachumi wa wizara pekee ndio wana uwezo wa kukaa na kufikiria na kutafakari nini ambacho kichukuliwa kwenye bajeti na ni kodi zipi zichukuliwe kwenye bajeti. Ishirikishe sekta binafsi, ishirikishe hivi vikundi vya kijamii, hata taasisi za kidini, kwa sababu bajeti ni ya nchi, bajeti sio ya watu fulani, kikundi fulani pale wizarani. Kwa hiyo bajeti ya mwaka ujao itakapokuja isije tena ikaja na malalamiko chungu zima kwa wananchi, isije tena na swala la kuyumbisha bajeti na kadhalika. Kwa hivyo kwa kumalizia, NCCR Mageuzi tunawaomba wanachama wetu Na wananchi na taasisi katika kipindi hiki wenye mawazo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.